Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, George Simbachawene amezitaka manispaa tatu za jiji la Dar es Salaam kutenga asilimia 10 ya mapato yao ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wajasiriamali wanawake kupitia benki ya DCB Commercial. Akizungumza wakati wa kufungua tawi jipya la Benjamin Mkapa City, Simbachawene amesema manispaa hizo za Ilala, Kinondoni na Temeke zina fedha za kutosha za kuwanyanyua kiuchumi wanawake wajasiriamali na jiji, ambapo pia watakaoongeza vyanzo vingine vya kukusanya mapato ya jiji. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa DCB Commercial Bank Edmund Mkwawa amesema katika kipindi cha miaka 10 mfululizo benki imekuwa ikitengeneza faida na kutoa gawio kwa wanahisa wake, ambapo mwaka 2015 walitoa gawio la shilingi bilioni 11.73 ukilinganisha na shilingi milioni 215.4 zilizotolewa mwaka 2006.
Ni lazima mtenge asilimia 10 ya mapato ya ndani kwa ajili ya kina mama na vijana kupata mikopo. Na kwa Tanzania halmashauri zenye nguvu ya uchumi kwa maana ya makusanyo ya ndani ni hizi za Dar es Salaam, na ambapo mtakiwa kuonyesha mfano, kwa sababu mna mfumo mzuri na mna benki ya kwenu ambayo na nyinyi wanahisa, basi mtenge kiwango cha fedha kwa takwimu na hesabu kamili ya asilimia 10 ya kwenu, na wala sio ile ya kuamua tu kwenda kiasi mnachojisikia.
Kwa mfululizo tunatoa gawio kwa wanahisa wetu wote walioanzisha benki hii, na tunafurahi kwamba tulianza kulipa gawio la 14,000 kwa hisa moja, tumeshafika mpaka milioni 28 kwa hisa. Kwa ni maendeleo mazuri. Benki yoyote mafanikio yake unayapata kutokana na gawio. Gawio ni matokeo ya faida, profit. Kwa hiyo kwamba tumeishi miaka 10 mfululizo tukipata faida, tunadhani ni mafanikio ya kujivunia.